Lulu Hassan twataka awe mbunge wa Mvita ama twapendekeza awe mbunge wa Mvita.
Kivizuri sana Karama, mimi na wewe tunaishi sote huku Thange, si ndio eh? Sisi sote ni wachochole, tunatoka huku chini. Na wewe mwenzangu, ni vizuri una ndoto za kuwa kiongozi, na ni kitu cha kusikitisha na cha kustaajabisha sana. Hizi kazi za serikali na siasa katika nchi zingine si kazi, lakini kitu kibaya Kenya kimefanya ikaonekana kuwa going to the politics is a win-win. There is no win-lose. Umenielewa? Wameangalia Ruto, how much he has looted. The people who have been with Uhuru, they have looted. Uhuru himself has been looted. Everyone is looting and no one can be held accountable. Because we don't have a judiciary. Madam Koome is sleeping. No one can hold them accountable. Umenielewa? Sasa everyone right now they are running into politics. Why? Because huko ni kukula na kulala. Hakuna mahali utakuwa accountable. Now I know you can take bullet for Lulu. Now here comes the bullet. Because most of you are mnasema these are bullets. Now this is the bullet, Karama. Before Lulu wants to be voted in, where does she come from? What has she built for the normal mwananchi? Why does she need the power of the vote? Umenielewa? Show us the portfolio. Kuna choo amejenga mahali kinatumiwa na mwananchi ambacho hakija kumconnect na yeye. Eh? Kuna kitu amefanyia mwananchi ambayo hakija mconnect na yeye? Hakuna. Na usiniambie ile production company yake ya kuact. Wale watoto wamefundishwa na wazazi wao na pesa za wazazi wao. Yeye alifanya kuwa recruit, waka act, pesa Lulu akatia mfukoni. Ni nini amefanya Lulu? Ushaimsikia hata Lulu siku moja akiwa katika TV akikosoa government? Anashindwa na ule koo wake. The Luhya lady, she's up to notch. Ushawaisikia akizungumza kama vile Mwanahamisi? Wakija wao katika TV ni kutuonesha mapenzi vile wanavyozungumza na vile wanavyotamka maneno kwa njia moja. When you look at Lulu, just look at her, listen to her. When she talks, she has no confidence. Is that the person who is going to put her foot down and demand for what is right for you guys? Eh? A person who cannot know where to stand, my friend. Let's leave that. Msiniambie niko personal. Kuna habari nilipatiwa, salamu zilifika Lulu na vichuzi wako. Oh, Batuli ananisema sijui Batuli sijui nini. Mpaka ukaomba namba ulikuwa tayari kunisomea. Mohamed Ali akakwambia cool. Batuli hayuko personal na mtu, na vile anazungumza ni haki yake, ni katiba. Sasa mimi ndio nakwambia, I'm not personal with you, Lulu. Whatever I'm talking here, you know it is right. I don't know you. Unaweza kufa leo nisiende matangani kwako. I don't know anything that you have achieved. It's none of my business because whenever niliokota research yako, it's all about personal development, which is good to develop yourself. But right now, when you come to want the power of the vote, that is where we draw the line. It is personal. Why? Because that is the money I've paid tax. Na kula ugali hapa na papa, tax Ruto anachukua. Sahii tunakatwa mpaka kwenye bank. You want to show us, do you have the fist of defending our taxpayers' money? That is what we want to see. Usiseme Mohamed Ali. Mohamed Ali, she did not build personal wealth when she was a mtangazaji, a journalist. Alitishiwa maisha, akawa anakimbia maskini, anafichwa fichwa huku, akaona I need the power of the vote so that I can do what I want to do and I can be protected while I right now is very protected, is powerful. And that is what it means when you get the power of the vote. Now Mohamed Ali has delivered. He's one of the best MPs in Mombasa. God will continue blessing him because he knew, he showed us what he's made of. He showed us that he had a hard skin to defend what is rightfully for the mwananchi. Lulu, do you have a hard skin to defend what is yours and mwananchi? You don't, madam. You don't. We want women who don't take nonsense in their system. Yeah, Millie, the bad girl. Martha Karua. When you change, she walks out of you. And she does not care how many guys and how many president she's going to walk out of. She has walked out of Raila because he has changed. And that is how it is. When someone changes, walk out. Umenielewa? Those are the best two ladies we have in Kenya. The rest are confused element of chromosomes. Kina Gladys Orwoba ndo hawa. Wanagonga glasi za wine wakiwa wanapeana huko kwa ninio. Sijui ni South Sudan ama ni West Africa, ameenda amepata bwana huko.
Our ladies, they are only getting laid. They build nothing, but they know how to get laid, our women. Look at Tanzania women. Look at our Tanzania women who have been voted in high places. In every financial year, they tell the president, please allocate money for the women who are doing business, women who are selling samaki. Nendeni mkaangalie blue economy vile imesaidia watu Tanzania. Watu wamepatiwa mabox, wamepatiwa maboti, wamama wa samaki wana vitu, wanauza, wanafanya nini. Nenda ukaone soko Samia Suluhu alojengea wamama ambao wanauza nguo na wana transport. Nenda ukaangalia wanawake ambao wanakwenda Dubai kutransport. Some majority of the money is being allocated from the government. It's being given by the government. Women in Tanzania, they are being pushed to success by the women. But hapa kwetu Mombasa, wanawake wanakusanya kikundi, wanaenda wanapata mradi kwa Kemsfed, wanapata mradi kwa USAID, wanakuja wananyang'anywa hiyo miradi na ma MP, wa MP wanafanya. Kujani hapa Kisauni muone wanawake vile wamenyang'anywa miradi na ma MP kutoka kwa Kemsfed. Choo hizi za 4 million, ma MP wamechimba, wamenyang'anya groups. There is no women who can defend women. Wanawake tunakuwa hapa chini, mnatuweka na njaa mpaka inabidi watu waje wachukue 200 wawapigie the status quo siasa. Mwisho tukishawapigia kura, tukiandamana kwa barabara tunawapigia kura, wanakuja wanashika watoto wetu wa kulawiti. Bruce mlimuona vile alivyofanya, ni mtoto wa mwanamke yule. We are tired and we are not okay voting for the women who they don't know themselves. Na ndio maana mlituona Maverick huko akituambia when our president akikuja kwa meeting anapiga wengine na nyaunyo, Soipan Tuya anafanyiwa nini, anakisiwa. That is what our women are getting. They are getting laid. They are prostituting the government, the politician women. And that's why until today, we are going to be 30 years since democracy. And the women of Kenya, they have never created a table for other women, where women, they can go and build, talk, where men are not welcome. Na ndio maana nilimuona Madam Zamzam amezimiwa microphone. Ushaiona mwanaume hata akaongea vipi matusi, hata akafanya nini, anazimiwa microphone. Women are being slapped in the parliament. Women microphone zina ninio. Right now ukienda kwa CS, kama wewe ni mwanamke, inabidi uende kama vile boyfriend girlfriend akipeleka pombe kwa bar. Umbembeleze, umfanye nini? We want women who can knock doors on the CS, kama vile Madam Zamzam ameenda kufanya juzi kwa Minister of Mining, akapatiwa miradi ya wanawake analeta. Those are the women we want to know. Now, Lulu Hassan, it is our taxpayers' money you want. Tell us what can you do. Karama, tuoneshe portfolio ya Karama, ya nani? Ya Lulu Hassan. Bwanake anajaribu. Mnaona ile tips of the iceberg, ile ya fridge, si ile ya mountain. Bwanake amejaribu. Tumeona amejaribu ku coordinate vijana, kuna mipira, mpaka ameweza ku coordinate juzi, akaleta governor, akaalika watu wa Mombasa, although you know Mombasa we build nothing, huku sisi ni drugs, na waizi na vijana wa mapanga. Simuliona vijana wa Sarai vile walienda wakafanya. Walienda wakaleta kelele huko. Nao waliundwa. Waliundwa. Jamani, ni watu wa Kwale, asante sana kwa kutupigia hawa watu. Mungewatandika wakuja hapa wakiwa wamepasuka pasuka hapa. These guys, they build nothing. And that is what we are expecting. Unasikia tu kwa kituambia Sarai for governor. Sarai for governor which? Which? A man who built nothing. He can only build poverty. Na kupanda watu huku juu akiwalisha 500 500, 200 200. Waende wakimwimba Sarai, Cleophas Malala alikuwa kwa hiyo kiti. Mliona Cleophas Malala akienda kwa kaunti watu wakapigana ama wakakataa kuondokea governor mahali amekaa. Lakini Sarai anaenda na vikojozi wake hawa, wanaenda wanakataa kuondokea watu wa Kwale. Mnataka nyinyi mkae first row na nyinyi mumealikwa. You guys, you are supposed to be ashamed of yourself. So Karama, Lulu atakupigia kampeni. Watu watakufanyia nini, watawafanyia nini? It's okay. Tunajua saizi umekuwa na mataikuni juu ya meza. Wanakuambia Karama utakuwa kwenye kiti. Karama utakuwa tu kama hao wengine. Utafanyia wananchi kitu. Patrick Mbele ndio huwa aongee. Kinaanza fresh ndio hao. Wengine ndio hao. Hakuna kitu mtafanya. Sasa wewe wacha tukujaribu, manake hatutaki kukufananisha na mbegu zilizooza. Lakini hapa kwa Lulu Hassan, ndugu yangu, hapa tuenda ingia cha kike. Watu wa Mvita, msianze kusema tulikula naye mabuyu, sijui alikuwa kama mtaa wetu, yeye kusaidii. Angalia kile Lulu Hassan atakufanyia. Vijana, kabla mhujajiongeza hapa, ikitosha sana, pigeni, kuleni pesa, kapigeni kura kwa wengine.
Janjarukeni watu wa Mombasa.